Watu hao wamekuwa ni watesi wao. Kwa viongozi wa kiserikali ni lazima watambue kwamba tunakoelekea tunalifanya taifa hili liwe taifa la watu wenye chuki, liwe taifa la watu wenye visasi. Huko duniani tumewahi kutambulika kama ni kisiwa cha amani, ni kisiwa cha haki, ni kisiwa cha watu ambao kwa kweli wao masuala ya haki na amani ni eneo ambalo maeneo mengine duniani yanapaswa kujifunza. Lakini je, kwa sasa tunao ujasiri kama Watanzania kusema nchi yetu ni kisiwa cha amani? Kwa mambo haya viongozi wa kiserikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi walipaswa kuyatambua. Sasa nafikiri wao wameamua kama ambavyo wamekuwa wakisema kwamba wao ni chura kiziwi, hawasikilizi chochote, hawaambiliki. Asiyesikia sikio la kufa alisikii dawa. Kama uongozi wa Chama cha Mapinduzi umeamua kuto kusikia sauti hizi, kuto kuwasikiliza Watanzania, Watanzania hao wasisikitike wakisikia Watanzania wanawashitaki kwa Mungu na wanafurahia haya mambo ambayo yanawatokea, kwa sababu Watanzania wamekuwa wanaona hakuna jambo lingine ambalo wanaweza wakalifanya ni kumshtakia Mwenyezi Mungu na kutafuta njia nyingine yoyote ya kuonesha hisia zao. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ambayo walipaswa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yao kuhakikisha wanayatilia maanani na wanayachukulia hatua. Jambo lingine ambalo tunapaswa kulisema na ni msimamo wetu kama BAVICHA kutokana na michango yote ambayo tumeanza kuwa nayo kutoka asubuhi, msimamo wetu Baraza la Vijana wa CHADEMA katika mambo yote ambayo na katika michango yote ambayo tumeweza kuisema siku ya leo, kwa kauli moja BAVICHA tunaazimia na tunaomba kutoa msimamo wetu katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunafahamu sisi kama vijana wa CHADEMA kuwa ni wahanga wa chaguzi zetu. Hizi chaguzi kwenye taifa hili, vijana wa CHADEMA sisi ndio tumekuwa watu wa kwanza kuvunjwa miguu, ndio tumekuwa watu wa kwanza kushtakiwa na makosa ya hovyo hovyo, ndio tumekuwa watu wa kwanza kupigwa mabomu, sisi ndio huwa tunakuwa mawakala, sisi huwa ndio tunafunguliwa makesi, sisi ndio huwa tunapata athari nyingi sana katika chaguzi kwenye taifa hili. Kwa hiyo msimamo wetu kama BAVICHA na ni maelekezo yetu kama BAVICHA kwa viongozi wote wa BAVICHA na vijana wote wa CHADEMA Tanzania nzima kwamba kila eneo lake tuko tunasubiri mikakati ya chama, na kama ambavyo kaimu katibu mkuu wetu wa chama ametuelekeza kwamba kila eneo, na sisi kama BAVICHA tuna mikakati yetu ya kuhakikisha mpango wetu wa no reforms no election unatekelezeka, na kama ambavyo tumekubaliana habari ya reforms mpaka sasa tumeshaona haiwezekani. Kwa sisi kama BAVICHA kwa sasa tunahamia hatua inayofuata. Kila eneo, kila ngazi ndani ya baraza letu, kila kijiji, kila kata, kila jimbo, kila wilaya, kila mkoa, tunatoa maelekezo vijana wa CHADEMA tuandae mkakati wetu mahususi wa eneo kulingana na eneo ambalo tupo, wa kuhakikisha tunatuma ujumbe na tunahakikisha no reforms inatekelezeka kwa vitendo. Pamoja na kwamba itakuwepo mikakati na maelekezo ya kitaifa, lakini kila eneo liandae mkakati wake wa kutuma ujumbe na dunia ione kwamba hatuhitaji kuwa na hicho kitu kinachoitwa uchaguzi, kwa sababu ni mazingaombwe. Uchaguzi maana yake Watanzania wanapaswa kupata nafasi ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Mfumo wa uchaguzi uliopo kwenye taifa letu ni mfumo ambao ma CCM yanaamua nani awaongoze Watanzania, na sisi vijana wa CHADEMA hatuko tayari kushiriki zoezi la kihuni la namna hiyo kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunaomba kutoa maelekezo hayo viongozi wote wa BAVICHA katika ngazi zote, andaeni utaratibu wenu na mikakati yenu ya kuhakikisha jambo hili linatekelezeka katika eneo husika ambalo lipo. Jambo la pili, vijana wa CHADEMA, ni msimamo wetu na ni azimio letu katika siku yetu hii ya vijana kwamba tunapinga kwanza uonevu, manyanyaso na mikakati yote ya hovyo inayofanywa dhidi ya chama chetu. Tunafahamu matamko mbalimbali na amri mbalimbali za msajili wa vyama vya siasa. Sisi hatuzitambui na tunaamini kwamba amri hizo kuanzia za msajili, kuanzia mazuio ya chama chetu mbalimbali, tunaamini mazuio hayo yote hayapo kisheria, na tunalaani matendo haya kwa sababu ni matendo ambayo yanaendelea kutengeneza fukuto ndani ya taifa hili na yanaendeleza kuongeza chuki kwa vijana wa CHADEMA na wapenda haki kwenye taifa letu. Kwa sisi tunapinga mambo haya, na zaidi na kubwa zaidi, Tunapinga kitendo cha kuendelea kushikiliwa kwa mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu na kufunguliwa mashtaka ya uhaini, mashtaka ambayo kwa kweli tunaamini yana lengo la kunyamazisha mawazo mbadala kwenye taifa letu. Na naomba nitumie nafasi hii kuwaambia CCM na serikali yao maneno yaliyosemwa na Kaburu mmoja wa South Africa anaitwa Botha. Alikuwa ni kiongozi wa Nationalist Party ya South Africa. Kipindi Nelson Mandela ameshikiliwa kwenye gereza kule Robben Island, ameshikiliwa, Botha aliwahi kusema kwamba alikuwa anawaambia makaburu wenzake kwamba ni heri tukamwachia Nelson Mandela kutoka kifungoni. Kadri tunavyomng'ang'ania na kumweka gerezani muda mrefu, ndivyo anavyogeuka kwa watu wengi kuwa kama nusu Mungu. Atakuwa ishara ya ujasiri ndani ya taifa hili, atakuwa ni kielelezo cha upinzani, atakuwa ni kielelezo cha uvumilivu na utu wa kipekee ndani ya watu wa taifa hili. Watu watamuona ni binadamu wa mfano. Hasa hasa watu hao watakaomuona ni binadamu wa mfano watakuwa ni vijana, ndio watakaomuona hivyo, kwa sababu kwa kawaida vijana huwapenda sana watu wa aina hiyo, watu ambao ni kielelezo cha uvumilivu na utu wa kipekee, watu ambao ni kielelezo cha upinzani na watu ambao ni kielelezo cha ujasiri. Vijana huwapenda sana. Hivyo hatutafanikiwa kwa lolote kwa kuendelea kumshikilia Nelson Mandela gerezani, lakini tukimwachia uhuru, watu wataona pengine upande wake dhaifu. Je, madhaifu ya Nelson Mandela ni yapi? Kwa hiyo nashauri tusiendelee kumweka Nelson Mandela gerezani, kwa sababu tutamfanya aendelee kuwa chachu ya mabadiliko, chachu ya ukombozi, na ataendelea kuwa ni kielelezo cha kuungwa mkono na kundi kubwa la vijana kwenye taifa letu. Hayo maneno yalisema na kiongozi wa Nationalist Party kule South Africa kipindi wamemshikilia Nelson Mandela. Sasa na sisi BAVICHA leo tukiwa tunafanya maadhimisho ya Siku ya Vijana Duniani, tunaomba kuiambia serikali ya Tanzania na kumwambia Rais Samia na serikali yake kwamba kitendo cha kuendelea kumshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, kitendo hicho ni lazima mfahamu, sisi vijana wa CHADEMA tunakiona kama ni kielelezo cha ujasiri ndani ya taifa hili. Tunamuona Mheshimiwa Tundu Lissu kama kiongozi jasiri, kiongozi ambaye tunapaswa sisi tunamuona kama ni kioo chetu. Tunaendelea kumuona kama ni kielelezo cha upinzani. Tutaendelea kumuona Tundu Lissu kama kielelezo cha uzalendo ndani ya taifa letu. Tutaendelea kumuona Mheshimiwa Tundu Lissu kama kielelezo cha utu wa kipekee. Tutaendelea kumuona ni kiongozi wa maana kwa vijana, kiongozi ambaye tunapaswa kumuiga na kupitia njia ambazo anazipita, kwa sababu tunaamini mambo anayoyapigania na mambo anayoyasimamia ni mambo ambayo vijana tunayaamini kwake na tunayapigania. Na sisi kama vijana tunapenda viongozi wenye tabia kama ya kiongozi wetu na mwenyekiti wetu wa chama Tundu Lissu. Kwa hiyo msidhani namna yoyote mtamfanya Tundu Lissu awe mtu mtamdidimiza au mtamfanya asiwe mtu ambaye Watanzania hawatamfuatilia au hawatamuona mtu wa maana. Kitendo cha kuendelea kumshikilia mwenyekiti wetu wa chama, sisi vijana wa CHADEMA tunaona ni kielelezo cha utu wa kipekee na tunaona ni kielelezo ambacho kinatufanya sisi tuhakikishe tunapaswa kupambana kwenye mambo ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akiyasimamia. Kwa hiyo kaeni na Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kadri mtakavyoona inafaa, lakini msidhani mtaturudisha nyuma katika mapambano ambayo tumekuwa tuko nayo, na hatutakaa kimya, tutaendelea kufanya kila tunachohisi ni sahihi katika kuhakikisha tunaendelea kupambana katika mapambano haya ambayo chama chetu kimekuwa kikishiriki na kuyapambania kwa kadri ambavyo inawezekana. Kwa hilo ni jambo la pili, tunapinga kitendo cha kumshikilia mwenyekiti wetu wa chama na tunaamini kitendo hicho ni kitendo ambacho kina lengo la kuturudisha nyuma, na sisi vijana wa CHADEMA tunataka mwenyekiti wetu aachiwe bila masharti, aje kwenye uwanja wa mapambano kama Rais Samia na CCM. Mnadhani kweli mna ajenda za kuambia Watanzania au mna mambo ya kuambia Watanzania? Basi mwachieni Tundu Lissu, kutane naye kwenye uwanja wa kisiasa, tujenge hoja. CHADEMA ijenge hoja na nyinyi mjenge hoja na Tundu Lissu ajenge hoja. Tuwaache Watanzania waamue ni nani wanapaswa kumsikiliza na ni nani wanamuunga mkono. Hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo vijana wa CHADEMA ni sehemu ya maazimio yetu na tunaliunga mkono. Jambo la tatu, Kama ambavyo tumesema, tunaendelea kupinga na tunasisitiza, tunapinga masuala ya utekaji ambayo kwa sasa tulidhani yanawahusu wanaharakati, yanahusu wanachadema. Sasa hivi tumeshuhudia utekaji ukivuka mstari, wanatekwa wafanyabiashara, wanatekwa wanaharakati, wanatekwa wanachadema, wanatekwa wana CCM. Tunatumia siku hii na fursa hii kusema kwamba tunapinga masuala ya utekaji bila kujali anayetekwa ni mtu wa chama gani. Tunapinga mambo haya kwa sababu mambo haya yanaenda kuifanya Tanzania kisiwa salama tena cha watu kuishi kwa haki na uhuru. Kwa hiyo tunapinga sana vijana wa Chadema mambo haya, na tunatamani mambo haya yakome kwenye taifa letu kwa sababu yanaendeleza chuki ndani ya taifa letu. Mara baada ya kusema hayo, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana vijana wa Chadema Tanzania nzima kwa kitendo hiki, kwa ukubwa huu tuliouonyesha wa kufanya maadhimisho haya ya Siku ya Vijana Duniani kwa njia ya mtandao. Na kwa hakika pamoja na kwamba tumeyafanya maadhimisho haya kwa njia ya mtandao, tunaomba kusema kwamba tutaanza maandalizi ya kufanya Siku ya Vijana mwakani, mwaka 2026 tutaanza mapema, na kwa kweli wasitegemee kwamba pengine na mwakani tutayafanya maadhimisho hayo kama tulivyoyafanya kwa mwaka huu. Kama ambavyo sisi tunaamini vijana wa Chadema kwamba tutaendelea kubadilika kulingana na mazingira na tutawaandalia surprise nyingine serikali ya CCM na Watanzania kwa ujumla, kwamba mwakani tutahakikisha tunakuwa na siku ya vijana ya aina yake ambayo itakuwa na mtizamo tofauti na muonekano tofauti tofauti na namna ambavyo tumeifanya leo.
Kwenye maji.
Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza, na naomba nikurudishie nafasi mwenezi wa BAVICHA Taifa